J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, kama kawaida tupo katika kijiwe cha magazeti na hapa kama unavyoona wadau wa soka mbalimbali, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba, tunapiga nao story. Huu ni shabiki wa Simba Sports Club bila shaka. Mambo vipi?
Poa vipi?
Majina ni nani?
Abdalla,
Yes, Abdalla, wewe ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Mbagala.
Mkazi wa Mbagala. Bwana Abdalla, nikupe pole au nikupe hongera?
Mimi yote sawa tu, ukinipa pole, ukinipa hongera fresh tu. Sababu najikubali mwenyewe na timu yangu naikubali.
Unaikubali timu yako.
Kabisa kabisa.
Sasa msimu huu nadhani Bwana Abdalla umekwama wapi?
Msimu bwana nimekwama kwenye swala la usajili kiujumla. Msimu ambao tumefanya usajili ambao ni usajili mbovu haujawahi kutokea kwa Simba. Umeona? Yaani viongozi wametuletea wachezaji ambao hatujawahi kuwaona kwenye, yaani quality ya Simba ambayo tunaijua sio ya msimu huu. Tumepigwa sana na viongozi. Yaani tumetoa wachezaji ambao yani hawana quality ile ya kuchezea klabu ya Simba. Umeona? Kwa hiyo kiujumla tumekwama hapo, na kiujumla tulikwama kwenye maandalizi ya msimu. Viongozi walibezi sana mambo ya siasa, mambo ya uchaguzi. Unaona? Kwa hiyo sisi tunasema kama mashabiki tumekwama hapo, na tunaomba Mungu tumalize ligi msimu uishe. Ikitokea tunashika nafasi ya pili tutashukuru, ikitokea tunashika nafasi ya tatu sawa, ili mradi tumalize ligi bila kujali tumeshika nafasi ya ngapi wala ya ngapi. Ina maana tukishamaliza msimu viongozi watakaa watatathmini wapi wamekosea msimu uliopita, maisha yataendelea. Nina imani kabisa watatuletea wachezaji wenye quality ya kuchezea klabu ya Simba.
Young Africans bingwa mara 30. Kuna baadhi ya wadau wa soka sasa mashabiki wa Simba wanakataa katika hilo. Wewe uko nao au unakubali kwamba mpinzani wako ni bingwa mara 30?
Mimi kama mshabiki na kama mwanasport Young Africans na wakubali kwa msimu huu, miaka mitatu wamefanya vizuri, ligi ya ndani na ligi ya nani na mashindano ya nje, wamefika fainali shirikisho mara moja na klabu bingwa wamefika robo fainali kwa ndani ya misimu mitatu. Kwa hiyo nawapa hongera na walistahili kuwa bingwa msimu huu.
Nadhani wapi wamekuwa bora zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili msimu huu walikuwepo kwenu katika misimu iliyopita. Augustine Okrah, tunamuona Jonas Mkude.
Imechangia na umakini wa viongozi wao. Viongozi wao wapo kwenye ubora kabisa kwenye swala la usajili na usimamizi wa klabu. Wako serious kabisa na usimamizi wa klabu na wanafanya mambo yao, wako serious tofauti na viongozi wa Simba. Ujanja janja sana umezidi, kwamba sisi viongozi wetu wanaangalia sana maslahi yao mifukoni kuliko maslahi ya mashabiki ambao wanaumia huku nje. Unaona? Yaani mashabiki sisi ndio tunaumia na wanachama wa klabu ya Simba ndio wanaoumia. Timu ambapo inapofanya vibaya unakuta mtu yani huku nje anakuwa hana amani. Umeona? Wewe mwenyewe mwandishi wa habari ni shahidi. Angalia vijiweni watu wanavyochambana. Unakuta sometime mtu anaumia, anashindwa hata kwenda kula chakula nyumbani. Kwa hiyo kiujumla viongozi wa Simba wajitathmini kwa michezo ambayo wanatuchezea sisi nani mashabiki.
Sasa
Ifike wakati yani wajue kabisa kuna watu wanaumia huku nyuma yetu. Sio wao sasa posho wanapata, wanakula, wanaishi, lakini pia ni burudani. Kuna watu tunaumia huku kama hivi tunavyobishana. Umeona mtu unakuja anakuambia mara koro sijui nini, majina kibao tunapeana huku mitiani, unaona nani, watu wanatamba vibaya sana, utasikia sisi makoro hao sijui nini, majina kibao watu wanatupa, unaona.
wanatamba.
Sometimes ifika wakati viongozi wajitathmini kwamba sisi kuna watu wanaumia huku nyuma yetu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaomba msimu uishe, kama viongozi wamekwama, wamekosea, wakae watathmini kwamba wamekosea wapi, waingie msituni. Na imani watatuletea wachezaji wenye quality ya kuchezea klabu ya Simba.
Nini unataka kibadilike zaidi? Tunaenda katika dirisha kubwa la usajili.
Dirisha kubwa cha kwanza tubadilishie mbele safu ya ushambuliaji. Umeona? Pia watuletee viungo. Akina Mzamiru tayari wameshachoka wale, umri umeenda. Watu wametumika sana, hatuna cha kuwadai. Umeona? Akina Kapombe hatuna cha kuwadai. Akina Chama hatuna cha kuwadai. Kwa hiyo tunawatakia maisha mema, kama itatokea wataondoka. Na kama kuna mchezaji analeta mbwembwe za kusema mimi nataka mshahara mwingi sijui nini, atembee tu. Sasa yani uwezo viongozi wa Simba, uwezo wa kumlipa Kibu sijui milioni 20 sijui milioni 30 hawana share.
Nisikudanganye. Umeona? Huyo Kibu kuna watu tayari wameshatia mkono pale, wanamshawishi kwamba bwana usisaini, sisi tutakupa hela hii. Umeona? Ndio maana unakuta Kibu anakuwa na kiburi saa hizi kwamba yeye anataka mshahara ufike milioni 15 na bonus juu. Umeona? Haya, kang'ang'ania nani saini ya milioni 500. Hivi kwa akili zako wewe mwandishi wa habari, mchezaji wa ndani kabisa unaweza ukalipa milioni 500?
Wachache sana hapo.
Ha?
Wapo wachache.
Ukimtoa Shabalala, ukimtoa Mkude kipindi kile yuko kwenye fomu, anawajabisha Simba. Hivi Kibu kwa uwezo wake unaweza ukalipa. Kwa nini tusimwache tu Barua na Chasambi tukaweka kwenye ubora akawa kama yeye? Na wanaweza wakampita hata kwenye ubora wale wadogo wakikaa ndani ya msimu mmoja tu. Yaani ndani ya msimu mmoja tu wale wadogo wanatengenezwa vizuri, wanakaa vizuri. Amini ninachokuambia. Chasambi ni mchezaji mkubwa kuliko hata Kibu.
Unasema Chasambi mchezaji mkubwa kuliko Kibu?
Hata Kibu mwenyewe. Yaani Chasambi ana uwezo mkubwa kuliko hata Kibu, mimi nakwambia. Ila kwa sababu sisi wana
Kibu huyu mkandaji. Kibu huyu mkandaji.
huyu mkandaji yes, kazi yake kukimbia tu ndio kama hivi magoli msimu mzima mchezaji ana goli moja hapo anasema mimi nataka milioni 500. Eti umewahi kuiona wapi?
Sasa mpambanaji kabisa.
Sawa, anapambana, lakini sisi tunataka mtu ambaye ana uchungu na timu yetu kwamba timu inapitia wakati gani. Umeelewa? Sisi hapa janja janja zipo kwa mwekezaji wetu. Ndio maana unakuta timu msimu inafanya vizuri, msimu inayumba. Umeelewa? Unakuta pale hela hamna, viongozi wamejaa pale wanashinda kusema ukweli.
Lakini bwana Abdalla, Kibu anawafunga Yanga bwana.
Shida yetu sisi sio kuwafunga Yanga. Umeelewa? Shida yetu sisi sio kuwafunga Yanga. Hawa Simba na Yanga sisi meshaweza kumfunga Simba na Yanga, kufungana Simba na Yanga zimeshapita na wakati, umeelewa? Simba sasa wana focus kwamba tufanye vizuri kwenye kombe la kimataifa, michuano ya kimataifa. Ikitokea Mwenyezi Mungu anatusaidia tuchukue hata ubingwa wa Afrika. Ndio shida ya nani Simba. Hata Mo kipindi anaingia alisema nitahakikisha klabu ya Simba inakuwa klabu kubwa barani Afrika. Umeelewa? Yeye mwenyewe kaongea na nitahakikisha Simba inachukua ubingwa wa Afrika. Sio shida yetu sisi kumfunga Yanga nani mtani wetu, mtani sisi tumeshacheza naye, tumeshafungana sana. Lakini yeye ndo anaona swala la ajabu sana, Simba wanamfunga magoli 5, wanaweka mabango mpaka chooni huko, wanaweka mabango mpaka kwenye mabaa. Sisi mambo yetu tumeshapita na wakati, tumeshamkanda sana Yanga. Wewe mwenyewe shahidi, tumeshamkanda sana Yanga. Mpaka huyo aliyokufa juzi tu hapo mtangazaji nani huyo? Umeelewa? Anakuambia la 5. Wala kama unakumbuka, mtu alipigwa 5 kama amesimama 5 bila mpaka Juma Kaseja anaenda kuwaua. Umeona? Lakini sisi hatujawahi kuweka mabango sehemu yoyote. Maisha yanaendelea. Umeelewa?
Sasa hivi wanawatambia.
Juzi tu hapa kina Fraga tumempiga chuma 4, hatujaweka mabango wala nini. Tumempiga chuma 2, hatujaweka mabango. Leo yeye anashinda goli 5, mabango mpaka chooni.
Na hela kuweka mabango.
Kweli? Eh? Wewe timu bora, timu bora ni sisi Simba. Simba tunajua tunafanya nini, au sio?
Wanasema sasa hivi timu namba 7 kwenye renki za CAF inagombania nafasi ya pili kwenye ligi. Simba Sports.
Ndio sasa ujiulize kwa nini wanagombania nafasi ya pili. Jiulize wewe kwa nini Yanga wasimchukua ambaye amefika fainali shirikisho wakamweka pale juu akagombania hiyo nafasi. Kwa nini wamweke Simba?
Yaani sio uko kwenye renki za CAF na nafasi uko na kwenye nafasi ya 7, lakini kwenye ligi unagombania nafasi ya pili.
Sawa, inatokea Wydad yule pale Kastrogo safari kastago kabisa kwenye ligi yake. Amemaliza sijui nafasi ya 4 saa hizi yuko kule. Na hata nafasi ya kucheza shirikisho yenyewe itakuwa sijui kama ataipata. Umeelewa? Wydad yule pale namba 2 kwa ubora barani Afrika. Au kuna namba 2 nyingine?
Zamaleki.
Zamalek ndio namba 2 kwa ubora.
Zamaleki ile kwa bora kwa sababu na kule Misri.
Umeelewa? Zamalek namba ngapi kule Misri? Na amefanya mangapi bara la Afrika ile? Kafanya balaa sana Zamalek ya bara la Afrika. Sasa hizi muona alivyopoteana yule pale, kapoteana. Umeelewa? Kwa hiyo soka she, mpira ni kitu ambacho lazima upitie wakati ambao kuna maisha mazuri na mabaya. Manchester sisi hapa tuna struggle. Kule umeona Manchester Uingereza. Sasa umeona tulivyopoteana. Na tumepoteana balaa. Yaani Europa yenyewe tunaitafuta kwa shida. Umeelewa she? Kwa hiyo she wangu sisi wana Simba, mimi kama mwana Simba nakwambiaje, nimepigwa goli 5 na Al Ahly pale. Wiki hiyo hatujamaliza tukaenda kupigwa goli 5 na AS Vita Kongo. Baba mimi nikwambia tu kweli, nina siku 3 sijapiga misosi, alafu nalia tu kama mtoto mdogo. Hapo leo mimi niambie Simba mimi nihame Yesu kwa ajili ya Yanga anafanya vitu vya ajabu ajabu siku mbili tu hapo. Hao marimbukeni wa maisha.
Lakini mwanzo mwapongeza.
Nimewapongeza sana, lakini wapunguze kujinasibu. Leo wanasema sisi tunamuita mpaka TP Mazembe anakuja kujifunza kwetu. Huwezi kujua amekuja kujifunza nini kwako. TP Mazembe utamfundisha nini babu? Ameshachukua Champions League mara 5. Kafika finali kama zote. Ana ndege bana na viwanja viwili vya soka. Wewe unajifundisha nini? Anajifundisha nini kwako? Hata uwanja wa mazoezi huna. Anakuja kufundisha nini kwako? Eti she. Kuna biashara wamekuja kufanya wale, ndio maana sisi wa Tanzania mambumbumbu. Huwezi jua pale wamekuja kufanya biashara gani. Kuna wachezaji wazuri Yanga pale, kuna Aziz Ki, kuna Pacome. Huwezi jua TP Mazembe amekuja kwa mchongo gani she. Wewe TP Mazembe kwa akili zako utamfundisha nini? Kashachukua Champions League mara 5. Yaani kacheza finali za shirikisho karibu 10. Wewe unamfundisha nini? Wewe umefika tu na finali juzi kombe la best loser lile, wanasema TP Mazembe amekuja kujifundisha kwetu. Anajifundisha nini TP Mazembe she?
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.